Super Tech. Super Technology ya Super Breakfast.
Karibu sana kwenye Super Tech ya Super Breakfast. Yapo mengi ya kujuzana kuhusu teknolojia, lakini haya ni machache katika yale mengi yanayohusu teknolojia. Turudi mpaka mwaka 2017 ambapo Instagram walileta chaguo la collection kwa application hiyo ambayo ilikuwa inamwezesha mtumiaji kusevu posti yeye kama yeye binafsi. Lakini kwa mwaka huu wa 2023 Instagram wenyewe wamekuja na feature mpya ambayo inamwezesha mtumiaji wa application hiyo kusevu posti na kushiriki pia na marafiki zake. Tuzungumze kidogo kuhusu save. Kuna baadhi ya posti au kwa Kiswahili tunaita machapisho ambayo umekuwa ukipendezwa nayo unapokuwa kwenye mtandao wa Instagram, na kwa kuwa umelipenda na wanadamu tumeumbiwa kusahau, basi kuna uwezekano wa kusave chapisho hilo, yaani kuhifadhi ili uweze kuliona tena kwa muda mwingine. Ukiingia kwenye Instagram ukawa unatazama baadhi ya machapisho, kama kuna chapisho ambalo umelipenda, basi chini upande wa kushoto utaona kamchoro, sijui nikielezee vipi, lakini kipo kama kina mishale miwili imeangalia chini. Basi kwenye chapisho hilo ukibonyeza au ukifanya chaguo tu kwenye save, moja kwa moja utaweza kuhifadhi kwa ajili ya kutazama tena chapisho hilo kwa muda mwingine. Mwanzo pale nilikwambia kwamba wakati inazinduliwa mwaka 2017 kwenye mtandao wa Instagram ilikuwa inamwezesha mtumiaji wake kusave posti kwa ajili yake binafsi tu, lakini kwa mwaka huu 2023 wamewezesha hii kwa watumiaji wake kwamba kama umependezwa na chapisho basi unaweza kushiriki na marafiki zako kwenye mtandao wa Instagram kwa kuchagua collaborative ambayo itaruhusu marafiki zako kuwa sehemu ya save yako kwenye mtandao huo. Lakini pia wacha tufahamishane kuhusiana na feature nyingine ambayo inakuwezesha kushirikiana na marafiki kwenye mtandao wa Instagram, na hii kwa wafanyabiashara inaweza kuwa na manufaa makubwa sana. Hii inaitwa channel. Yes, ni channel hivyo hivyo ambavyo umesikia. Sasa ukienda upande wa kulia juu kwenye Instagram yako utaona chaguo la message. Ukibonyeza tu utakutana na machaguo manne. Moja ni primary, mbili ni general, tatu ni channel, moja na mbili hizi zinafahamika. Ila hii channel ndiyo msingi wa hichi ambacho tunazungumza hapa. Channel yenyewe ni kama vile community ile ambayo unaitumia kwenye WhatsApp, yani unafikia kundi kubwa la watu ambao wamejiunga kwenye channel yako, ikiwa unawafahamisha wateja wako kuhusu bidhaa mpya au ni mbunifu unaelimisha jamii kupitia mtandao. Basi hii ni nzuri sana. Asante sana kwa kuisikiliza Super Tech ya Super Breakfast. Naitwa Goodluck Epafra. Usisahau pia kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunatumia @EastAfricaRadio, Facebook East Africa Radio, Twitter pia jina ni hilo hilo East Africa Radio. Mimi Instagram nifuate kama Goodluck Epafra.